Nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu katika mapendekezo ya awali ulikuwa ufike kwenye eneo la Pugu, na kwa kuwa sasa mji umekuwa kwa kasi na wote mnafahamu mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani vimeungana, je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa kutekeleza mradi huu mpaka eneo la Pugu? Swali la pili, kutumia historia ama matokeo ya mradi wa awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Kariakoo na Posta, wakati miundombinu imejengwa na sasa wafanyabiashara ndogo ndogo wanafanya biashara kwenye miundombinu hii mipya, je, serikali haioni ni wakati mwafaka sasa kuunganisha miundombinu ya mradi huu wa mabasi yaendayo haraka na masoko yatayoingiza wafanyabiashara kwenye maeneo haya ya vituo mlisho ya Banana, Mombasa na Gongo la Mboto?
Majibu ya maswali haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Suleiman Jafo, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Jerry Slaa, mbunge wa Ukonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mawazo ni mazuri na tukifahamu kwamba jiji la Dar es Salaam linazidi kutanuka, lakini design ya kwanza ilikuwa inatuelekeza tunaishia mahali fulani, na si hivyo tu, tulifikiria hata sehemu ya barabara inayoenda Mbagala, sasa hivi inaishia pale Mbagala rangi tatu. Tulikuwa tunafikiria katika additional jinsi gani tutafanya tufike maeneo mpaka pale mbele ya Kongowe. Kwa hayo yote ni mawazo mazuri, wataalamu wetu wataendelea kuyafanya. Lakini tuna phase 1 ya design, kama tutakuwa na variation yoyote tunaweza tukaifanya katikati ya kazi yetu, lakini tuhakikishie kwamba lengo letu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma vizuri, hasa hii ya mwendo kasi. Katika jambo la pili la kuhakikisha kwamba hivi vituo viweze kuhakikisha mabasi yanapita katika vituo vya kutoa huduma, ni kweli, na hata ukiangalia katika ujenzi wa soko letu la Kisutu pale Dar es Salaam Ilala, moja ya jambo kubwa ni kutengeneza daraja linaunganisha mwendo kasi na kutengeneza soko. Wataalamu wetu wa TANROADS na wale ambao wanafanya ujenzi pale wanaendelea na kazi hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo ni kipaumbele chetu kwa sasa, na sio hivyo hata kuwa na park maalumu kwamba mtu akiondoka sehemu fulani anaweza kaacha gari yake na kuweza kusafiri. Hayo yote ni mambo ambayo tunayafanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, akisha nani, naomba nikukamilishe kwamba katika awamu hii tutaenda kufanya maboresho makubwa kwamba kwa lengo kubwa kwamba miundombinu hii na usafiri wetu huu unakuwa safi na salama kwa wasafiri wote wa jiji la Dar es Salaam.